Na ndugu zetu ambao hawajabahatika kwa Uislamu, tunawakaribisha tena katika hichi kipindi kizuri kabisa, kipindi ambacho mnakipenda, kipindi cha Da-WAA Mitaani. Leo tukiwa katika mji ambao unaitwa ni mji wa Kimilili, Bungoma, na wenyeji tujue jinsi gani wanajua Uislamu. Kando yangu ama kushoto kwa kuliani kwangu tuko na Sheikh Hamza. Hamza kila mtu anamjua, wasalimie watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kando yangu hapo upande wa kushoto niko na naibu imam, hebu salimia watu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nyuma ya kamera Ustadh Hussein Mwenja, na leo Amir kidogo pale anajipakia pakia kidogo, Amir wetu na kiongozi wetu inshallah Mwenyezi Mungu amuhifadhi, yuko pale nyuma Yusuf Wambugu.
Amepata matunda.
Amepata matunda. Kwa hivyo andamana na sisi leo tukiwa katika Da-WAA Mitaani tukifundisha watu maneno mazuri ya dini ya Kiislamu, dini ambayo kaanzisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wengi hawajui maneno kama haya. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja tukipata mtu tuzungumze naye ili wapate kuufahamu Uislamu na tujue jinsi gani wanaujua Uislamu. Maana wallahi inasikitisha sana, hii kazi ya dawa tumeiacha, kazi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifanya tumeiacha kabisa, tumewaachia maustadhi wa muhadhara. Tumeachia maustadhi wa muhadhara na tumewaachia mashehe kule msikitini. Ni kazi ambayo tunafaa leo tufanye sisi sote, ni majukumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha tuyafanye. Ukiangalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora kuliko umma zote ambazo zimedhihirishwa katika dunia. Mnaamrisha mema na vile vile mnakataza maovu. Tumefanywa kwa umma bora kwa sababu ya kuamrisha mema na vile vile kukataza yaliyo maovu. Hii ndiyo kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituachia. Ndugu yangu, tunaweza zungumza naye kidogo? Habari gani?
Mzuri.
Ndugu, mimi naitwa Said, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Collins.
Collins. Collins, habari ya maisha?
Si mbaya.
Kazi inaendelea aje? Ni vizuri kabisa kujizuia. Sasa ndugu yangu, mimi kidini, dini yangu mimi ni Muislamu. Sijui dini yako ni dini gani?
Mimi ni dini ya kiroho ya
Dini ya kiroho. Dini ya kiroho ni ya Kikristo ama ni ya Kiislamu?
Kikristo.
Oh, ni dini ya Kikristo. Yaani wewe unaamini mambo ya roho sana.
Ya.
Very good. Sasa ndugu yangu, leo mimi ni Muislamu na nimekutembelea. Pengine tunaweza share idea mimi na wewe. Unaona, katika kitabu cha Qur'ani tunaambiwa tuwaite watu waliopewa kitabu, yani Mayahudi na vile vile Wakristo, sawa? Waje tusemezane sisi na sisi. Na pia nikisoma katika Isaya 1:18 Mungu anasema haya, njoni tusemezane, asema nani? Bwana.
Mungu ya.
So jambo la kusemezana katika Qur'an tunakubalishwa, na vile vile katika kitabu cha Biblia tunakubalishwa. Ndio tumekupata ndugu yetu ambaye ni Mkristo katika dhehebu la Roho, ndio?
Ya.
Ile roho ni ile ya hii kanisa ya Roho, ustadhi, ni gani?
Kuna roho Israeli.
Au ni Roho wa Israeli ama?
Ya.
Musabwa.
Ama ndio hiyo Elijah Musambwa?
Roho Israeli.
Oh, Roho wa Israeli. Sasa ndugu yangu, pengine ningependa tufahamishene mambo mawili tatu. Sijui wewe tangu uzaliwe umeshaona kitabu cha Qur'ani?
Bado.
Haujawahi ona kitabu cha Qur'ani? Jambo la pili, je, huyu kuna mtume wa Uislamu anamwamini sana anaitwa Muhammad. Je, unamjua Muhammad?
Huwa namsikia tu, simjui.
Unamusikia tu. Na je, na hii dini ya Kiislamu kuna mtu pengine amekuja akakufundisha ama akakuelezea kuhusiana na Uislamu tangu uzaliwe?
Bado.
Hakuna hata mtu mmoja amekufundisha. Na Waislamu unawaona kawaida?
Ya, huwa naona.
Unawaona kawaida? Hebu nionyeshe kitabu cha Qur'an. Ustadh Hamza, muoneshe kitabu cha Qur'an. Hii ndio kitabu cha Qur'an, hebu mfungulie. Leo tunakupatia fursa nzuri kabisa ya kuona kitabu gani?
Uweze kuona kitabu cha Qur'an.
Cha Qur'an, sawa?
Sawa sawa.
Inatafsiriwa kwa lugha ya Kiarabu, si unaona ni Kiarabu hii?
Ya.
Alafu kwa lugha ya Kiswahili na lugha nyingine, sawa? Sasa ndugu yangu, ningependa tufundishane kitu kidogo tu.
Sawa.
Leo nakukaribisha katika Uislamu, uwe Muislamu kama mimi, uwe Muislamu kama Yesu. Unamjua?
Yesu namjua.
Unajua Yesu alikuwa ni Muislamu?
Sikuwa najua hiyo.
Ulikuwa unajua hiyo? Unaonaje leo nikuoneshe kidogo?
Ni sawa tu.
Leo ukiona mtu amevaa hii kanzu utasema ni wa dini gani?
Muislamu.
Muislamu kabisa, si ndio? Leo ukiona mtu anaingia kanisani anakuwa dini gani?
Kristo.
Anakuwa ni Mkristo. Ukiona mtu anakuwa anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Hebu tumuone huyu Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 6.
14 mstari wake wa 6 unasema Yohana Mtakatifu inasema hivi.
Kitabu cha Yohana. Inasemaje?
Yesu akamwambia, Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Unasikia ndugu yangu, Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kupata uzima wa milele mpaka afuate njia ya nani?
Ya Bwana.
Njia ya Yesu, si ndio?
Ya.
Ikiwa Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
Kanisani.
Akiwa ameingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Msikitini.
Mwalimu, hebu tuangalie katika njia za Bwana Yesu, tuone aliingia kanisani ama aliingia msikitini.
Ehe. Ehe.
Luka 4:16
4:16 kitabu cha Luka kinasema hivi, kwa wale ambao wametuzingira vile vile, kwa sababu naona hata wakina dada wamekuwa interested sana.
inasemaje? Lazima uone sana. Ehe.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Unaona ndugu yangu, tunaambiwa ilikuwa ni desturi ya Bwana Yesu siku ya Sabato kuingia katika nyumba inaitwaje? Sinagogi, sawa?
Ya.
Umeisikia hiyo ama turudie?
Nimesikia.
Umeisikia vizuri kabisa, si ndio?
Ya.
Sasa ikiwa mimi na wewe tunamfuata Bwana Yesu, inabidi tuingie katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Kama desturi ya Bwana Yesu, si ndio?
Ya.
Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Sinagogi mi kulingana na vile naelewa ni pale mahali ambapo ni patakatifu.
Na ndugu yangu wewe unaitwa nani?
Naitwa Gabriel.
Gabriel, mashallah. Gabriel, unajua nini maana ya sinagogi?
Sasa sielewi.
Hauelewi kabisa. Haya, sasa ndugu yangu tumekuta ya kwamba hawewe uelewi maana ya sinagogi na ndugu yangu pia haelewi maana ya sinagogi, sawa? Na nadhani unajua kitabu cha Biblia kime Dada, habari gani?
Pengine dada yako anajua.
Mzuri.
Unaitwa nani dadangu?
Mary.
Mary, Mary jina la Mariam, si ndio? Mamake Yesu ndio huyu tuko hapa naye. Mary, je, unajua nini maana ya sinagogi?
Hapana.
Haujui maana ya sinagogi? Hebu tuangalie katika kitabu cha Biblia nini maana ya sinagogi, waoneshe. Dada njoo Mary, kuja, kuja uone maana ya sinagogi.
Sinagogi maana yake kwa maneno magumu nyuma ya Biblia, sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Inasemaje? Umesikia Biblia imesema sinagogi maana yake ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Na tulikubaliana ukiona mtu anaingia katika msikiti anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu, si ndio? Na tunakuta katika desturi ya Bwana Yesu ameingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ambao ni nini?
Ni msikiti wa
Kwa hivyo msikiti wa Wayahudi, sawa?
ya
Ikiwa leo wewe ni Mluya, si ndio? Ukiingia katika msikiti wewe kabila yako Mluya, lakini ukiingia msikitini unakuwa dini gani?
Muislamu.
Ina maana huyu Bwana Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia katika sinagogi ama msikiti, ina maana ni dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Na ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu Kristo.
Ina maana mimi na wewe lazima tukue nani?
Tuko Waislamu.
Amefurahi.
Si ndio? Si ni kweli? Sasa ndugu yangu, mimi ni Muislamu, wewe bado hujakuwa Muislamu, unasemaje uwe Muislamu? Unasemaje?
Kwa Muislamu saizi ni ngumu
Ni ngumu. Kwa nini?
Lakini kwa nini ugumu uko wapi?
maybe nijipange.
Nikupatie mwalimu wangu hapa.
Unaona? Siwezi badilisha tu.
Hauwezi badilisha hivi hivi.
Ya.
Lakini kutokea leo umejua kwamba huyu Yesu alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Na anataka mimi nawe tukue kina nani?
Muislamu.
Kwa hivyo ina maana wewe utajiangalia ujisikize mwenyewe. Ukitaka kuwa Muislamu unamwona huyu shekhe hapa. Si unajua Jamia Mosque pale iko. Wewe utakuja pale uingie msikitini usilimishwe umfuate nani?
Ya. Namfuata Yesu.
Umfuate Yesu. Asante sana Dungia kwa masaa, kwa dakika zako. Na
Lakini mimi nilikuwa nataka nimkumbushe kitu kimoja.
sawa sawa.
Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nimkumbushe. Kuna kitu ambacho Yesu anasema. Ukisoma hebu fungua katika kitabu cha Yohana 14:15.
14:15.
Yohana 14:15.
Yohana 14
15. Tunatumia Biblia, tumii Qurani.
14:15 mwalimu inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Nini? Mkinipenda. Yesu tumepata kwamba kama unampenda utashika amri zake. Sawa? Katika amri zake 11:29 kitabu cha Mathayo sasa.
Inasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam. Kwa kuwa na nini? Yesu anasema tujifunze kwake, tufuate yake. Tujifunze kwake. Umepata anaingia msikitini. Wewe ukikataa kufuata mafundisho yake utakuwa unampenda ama umpendi?
Mimi nampenda.
Unampenda. Akakwambia uingie wapi?
Msikitini.
Kwa nini hutaki kwenda msikitini?
Nikipata nafasi nitakuja.
Hivi sasa tunauliza hivi, kwa mfano unateremka hivi pale chini ukapata shilingi 10,000, unaendesha pikipiki uko barabarani, Kuna gari inakuja nyuma yako, ukaona kuna 10,000 iko pale imekanyaga kanyagwa, we vipi? Utangoja upite kwanza ama utashuka hapo hapo uchukue hiyo 10,000?
Utangoja gari ipite kwanza
Utangoja gari ipite kwanza alafu ndio uchukue.
ndio uchukue.
Utachukua siku hiyo hiyo ama mpaka kesho baadaye?
Utachukua tu siku hiyo hiyo.
Ala, na maneno ya Mungu unaona haifai, unaona 10,000 uzima wa milele na pesa gani bora?
Uzima wa milele.
Lakini unaona uzima wa milele ukae kwanza kungoje, lakini pesa ufanye nini? Why ara?
Hapana.
Ah, tukulazimishi.
Tumekuwa na ndugu yetu wa roho hapa, tunasema ni Bungoma County, mji ni Kimilili, karibu sana na Mount Elgon, mahala kwa Sabot Land Defense.
Bungoma County. Kimilili. Kabisa. Kabisa.
Namuona Gabrieli yuko hapa. Gabrieli, hujambo?
Mjambo.
Mimi naitwa Yusuf, Muislamu, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, amenitoa kanisani akanipeleka msikitini. Na wewe?
Pia mimi nampenda Yesu kabisa.
Sana. Na umesikia Yesu alikuwa anaingia ndani ya nini?
Ya sinagogi.
Ambayo ni
Muislamu huyo.
na wewe ukimpenda Yesu itakubidi ukuwe nani?
Nikuwe Muislamu.
Gabrieli, kwa sababu unampenda Yesu sasa hivi wewe unakuwa nani?
Kuanzia sasa hivi mimi ni Mkristo.
Wewe Gabrieli unaharibu. Kwa sababu Yesu ameingia ndani ya msikiti na wewe unafaa umfuate uingie wapi?
Msikitini.
Ukifuata Yesu leo utakuwa nani?
Ndakuwa
Gabrieli, kwanza una ndevu mzuri kama za Yesu na Muhammad. Wasemaje ukuwe Muislamu leo? Tena umepaka suna hii ni hina. Inaitwa ni suna ya Muhammad hii.
Si ndio? Kabisa.
Wewe uko karibu na sisi sana.
Niko karibu lakini mimi sijasomea kitabu ya Qurani. That is why sikielewe.
Tutakufundisha, unaona? Huyu ni mwalimu wetu, atakufundisha kwanza na ile oliena hiyo yote atakufundisha nayo.
Namjua huyu namjua.
Unaona?
Huyu mimi namjua kwa naye.
Wasemaje? Huyu uwe mfuasi wake.
Mimi ni mfano huyu.
Sema bismi lahi.
Bismi lahi.
Unakuwa Muislamu hivyo tayari? Ya sawa, mashallah.
Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah.
Bismi lahi lahman lahim ash hadu an la ilaha ila Allah.
Nakiri kwa moyo
Sema nakiri kwa
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimekuwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimekuwa Muislamu.
Takbir.
Takbir.
Na umesema unamjua sana Imamu
Unaichukua
Huyu
Udogo hapa.
haichukui hata muda
namjua.
Kama unamjua Imamu Udogo umefika.
Huyu namjua.
Sasa ungependa jina gani la Kiislamu?
mmoja mzuri kuna.
Ama tukuite Jibril, maana unaitwa Gabrieli.
Unaitwa Gabriel, tunabadilisha jina kwa Jibril.
Gabrieli ndiye Jibril, ndiye malaika mwenyewe Jibril.
Sawa. Sawa sawa.
Uko sawa? Karibu sana. Uhakikishe Jibril mnaonana.
Mimi huyu nakuanga naye.
Sawa?
Hata nilikuwa nimemuomba kalamu niandikie hii
Anafaa
Eh.
vitabu ambavyo tumesoma hapo.
huyu atakufundisha kila kitu.
Sasa atakuelimisha huyo.
Sasa saa 7 tukutane kwa msikiti.
Haya.
Inaelekea.
Anasema ako na swali.
Ana swali eh.
Baadaye sasa hivi naenda game bana.
Wapi uko?
Okay, kuna mwanadada ameuliza swali hapa.
Saa 10 baada ya game.
Ameuliza kuwa kama Waislamu mnaamini kuwa Yesu alikufa ama bado?
Sisi Waislamu hatuamini kifo. Unajua si nguzo ya imani. Kuamini kifo hakuna msingi wowote. Sisi hatuamini Yesu kafa na hatuamini kifo.
Oh.
Mtu kama kafa, kwani kuna haja ya kuamini? Saa hizi babu yako yuko hai, si amekufa?
Hapana.
Sasa ni imani ama ni amekufa?
Yamekufa.
Hiyo sio nguzo ya imani.
Sawa sawa.
Amekufa, amekufa. Ya Yesu hatuamini kwa sababu hakuna uhakika kwamba kafa. Angekuwa amekufa tungekuambia amekufa. Lakini sasa hivi mnatuomba tuamini kwa sababu hakuna ushahidi kwamba Yesu amefanya nini.
Amekufa.
Angekuwa amekufa hatungeamini kwamba amefanya nini.
Amekufa.
Maana si nguzo ya imani ile.
Sawa sawa.
Kuamini kifo cha mtu akisaidii chochote ama inakusaidia?
Mimi hata nisaidie.
Haisaidii lolote. Mama, hujambo? Mimi nakukaribisha kwa Islamu.
Upate buibui yako moja. Hatujakataa. Umekuwa na sisi katika Dawa Mitaani, nikimrejeshea amiri wa msafara huu ambaye si mwingine ila ni Ustadh Saidi Mwirigi. Karibu sana.
Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika part 2 ya Dawa Mitaani. Hapa bado tuko Kimilili katika soko ya ng'ombe. Hapa ndio soko ya ng'ombe iko hapa, ndio wanauza soko, wanauza ng'ombe, wanauza kila aina ya kitu. Kuna maembe ukitaka, kuna kila kitu. Kwa hivyo tunawakaribisha kabisa tena katika Dawa Mitaani. Ndugu yangu, habari gani?
Nzuri, wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Idris Mahmud.
Idris Mahmud, mashallah, Muislam.
Muislamu.
Habari ya huku Kimilili?
Salama.
Dada yangu unaitwa nani?
Sharon.
Sharon, Sharon nani?
Juma.
Sharon Juma. Sharon Juma. Sawa sawa. Sharon, mimi ni Muislamu, wewe dini gani?
Hey, mimi ni Catholic.
Wewe ni Mkatoliki, yani wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Asante sana dadangu. Dadangu, leo tumekutembelea, tumekuja kukuletea ujumbe mzuri kabisa. Sijui kama uko tayari kuupokea.
Ndaipokea.
Utapokea kabisa na mikono miwili kabisa. Uko tayari kabisa? Sasa leo tunakuja kukufundisha maneno ya dini ya Kiislamu. Na nimetembea na mwalimu wangu, huyu ndio mwalimu wangu anaitwa Yusuf Wambugu. Namuona ndio kiongozi wetu. Nataka kidogo akusalimie na akufunze mawili matatu.
Hujambo dada?
Hujambo, salama.
Mimi sina mengi ila nakukaribisha kwa Uislamu. Uislamu dini nzuri, upate buibui yako mzuri. Wasemaje?
Ndashukuru.
Uko karibu kabisa kuwa Muislamu?
Nakaribia, hata nataka kwenda Msa huko hivyo Mombasa, kuna mtu ananiita huko. Natoka Kwale huko.
Kwa hivyo leo uko tayari kuwa Muislamu kwanza?
Niko tayari.
Haya basi utarudia maneno haya nyuma yangu. Sema bismi Lai Rahman Rahim Ash Hadu An La Ilaha Ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi Lai Rahman Rahim Ash Hadu An La Ilaha Ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutambua kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, niongoze, nimesilimu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze, Nimesilimu.
Kwa hayo maneno machache umekuwa Muislamu. Umekuwa nani?
Muislamu.
Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Aisha.
Aisha. Alafu Aisha, sikiliza, kuja. Kuja, tujamalizana. Mimi nataka hivi ukuje pale msikitini.
Ni wapi?
Hapa Jamia Mosque. Iko hapa. Ukija hapo tutakupatia ile nguo ya Kiislamu, sawa? Na leo ni Ijumaa. So we ukizunguka kiasi, leo ni nini?
Alhamisi.
Alhamisi. Ukizunguka kiasi ukuje pale kama saa 7 hivi na nusu inshallah.
Sawa.
Sawa.
Asante.
Tunakusubiri, sawa?
Haya.
Utatupata hapo. Naam. Barikiweni sana.
Nzuri.
Mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Thomas Wanjala.
Unaitwa Thomas Wanjala. Wanjala, sijui kama pengine uko na swali ungependa kuuliza.
Sina neno ya kuuliza isipokuwa na shiriki kanisa ya Catholic.
Unashiriki kanisa ya Katoliki. Unaonaje leo ushiriki kanisa ya msikiti kama Bwana Yesu?
Hiyo ni safi, hata nikishiriki na kwa msikiti ni sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Sawa, wewe Sheikh, wacha nikupatie hizo thawabu.
Mimi naitwa Hamza. Kwanza kuna maneno nitakwambia. Kwanza nitakwambia kwa Kiarabu kisha ufuatie kisha nitakwambia kwa Kiswahili, sawa?
Sawa.
Sema bismi lahi Rahman Rahman Rahim.
Bismi Blai Rahama Rahman Rahim.
Sema ashhadu
Ash hadi
ash hadu an la ilaha Illa lahu wa ashhadu
Ash hadu an bla ilaha ila lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasul Lahi.
anna Muhammad Rasulu Lahi. Sasa maneno hayo umesema kwa Kiarabu, sasa tunaenda kuisema kwa Kiswahili, sawa? Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu, wala si mtoto wa Mungu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu si wala mtoto ya Mungu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze.
E Mwenyezi Mungu Uniongoze.
Basi hapo ushakuwa Muislamu. Sasa kwa Uislamu kuna majina mazuri mazuri, kuna Hamza, kuna Ibrahim, kuna Suleiman, kuna Yusuf.
Yusuf.
Ungependa jina gani mzuri katika Uislamu?
Yusuf.
Yusuf. Haya basi tayari.
Natoka sehemu ya Trans Nzoia, Kiminini.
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 So uko hapa hadi saa ngapi?
Niko namaliza kazi naenda.
Unaenda? Sasa ningeomba kabla uende upite pale kuna shule hapo ukiulizia Kimilili DEB.
Na nimejua hapo.
Umejua? Kuna ile msikiti umeiona?
Nimeona kwa msikiti.
Saa 7 hapo. Ufika hapo kidogo.
Njoo msikitini Ndio tukupee certificate alafu na namba zako.
Kuna certificate utapewa.
Okay.
Ndio wakati ambapo walimu wanataka watakutembelea mpaka nyumbani.
Niko karibu kwa msikiti Kiminini.
Exactly. Sasa hapo ni kazi rahisi.
Asante.
Sawa eh? Haya, karibu kwa Uislamu.
Niko nakuja.
Haya, sawa sawa.
Jazakallahu khair. Hii ndio kazi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituachia, na alhamdulillah, japo tumefanya kidogo, lakini kwa uwezo wa Allah, Allah ametia baraka, watu wamesilimu insha Allah. Wallahi kwa hii kazi na kwa utukufu wa watu ambao wamesilimu, tunaombea kila Muislamu insha Allah, kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, na kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutujalia neema hii ya Uislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amejalia Tauhid Islamic Preachers kuja kututembelea katika mji huu wa Kimilili, ikiwa leo ni siku ya soko, siku ya Alhamisi ndio huwa ni siku ya soko. Na alhamdulillah kwa hii muda mchache tumeweza kusilimisha takriban watu watatu. Ni ile muda tumekuwa nayo kidogo, lakini alhamdulillah tunashukuru Mungu kwa sababu ametujalia tukawa ni wenye kujaliwa na watu watatu. Na vile vile nashukuru hao vijana wetu, madai wetu ambao kwamba wametutembelea kuja kutusaidia kufanya da'wa katika mji wa Kimilili. Mji wa Kimilili inasifika sana kwa kuwa ni mji wa Uislamu, lakini kwa juhudi za watu wakawa ni wenye kufanya mji huu ikawa ni kuongozwa na watu wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo tunashukuru sana vijana wetu kuja kutuongoza, kutujalia kupata hao wenye walikuwa Waislamu na kurejea katika Uislamu. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu aweze mwenyewe kuwaongoza na kuweza kuwapatia umri. Vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu, naomba Mwenyezi Mungu awe ni wenye kuwajalia dawa hii iwe ni yenye kuendelea, isiwe tu misikitini bali hadi sokoni, hadi makanisani tutafika insha Allah. Kwa hivyo kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir li jami'a mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amin, amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.